Barabarani asubuhi ni kama kuna kwa mwana CCM mwandamizi unakujua kuwake moto, wakipiga watu wanatoka huku, nafasi wameachia matransformer, moto unawaka. Wakipiga mavituo polisi wameshakimbilia huko, wametuachia vituo vinawaka moto. Yani wakigeuka hivi, wana CCM ambao mmekuwa mkinywa hichi kikombe, leo ni siku yenu, ujumbe huu wafikieni. Na hawa ma-influencers wengine mnajua ma-influencer waliko. Msihangaike wakati mnawaza kwenda kuwasha transformer, ujue sehemu ambayo itakayeleta attention kwenye nchi ni pia ni pamoja na kwa wakina Diamond, wakina Harmonize, wakina Jimmy Mafufu, wakina Steve Nyerere. Hao watu wanajisikia wako salama. Nimemsikiliza Steve Nyerere, amenitia hasira sana, na ndio maana nimepata hii idea kwamba wasifikiri tunaenda barabarani wao wakiwa wamejificha wanaangalia vile polisi wakitushambulia. Maumivu yanaanzia kwao, tukitafuta matransformer yalipo, tukitafuta mavituo yaliko, tukitafuta kila like oil shale, like oil shale. Hizi ni za GSM, hizi ziwake ziishe. Hata kama atarudi yeye amewekeza nchi nyingi, ameweka mapesa yake kwenye mabenki ya nje huko. Akija kuanza, aanze kwa kuanza upya, kuingiza mtaji upya, tuharibu.
Maybe tutakuwa pale. Hawa jamaa ndio wanataka. Serikali ya Tanzania ni wavivu hata katika kufanyaga uchunguzi, huwa wanategemea hivyo hivyo kama hivi, yani waje hapa kama hapo wamekaa hapa, wamejazana hapa, wanasikiliza tu hey, oh, hey, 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 hey. Sasa hatuwapi kodi kudadeki, kodi imefutika, tumeifuta. Tunafanya kama tarehe 29. Mkisikia tarehe 29 najua mnapagawa wengi hapa, mnajialishia kubabaki. Tunafanya kama tarehe 29, lakini tunabadilisha kidogo, tuna twist, tuna twist. Tukisema kutwist, maana yake kwa Kiswahili tunabadilisha kiduchu. Sasa mtaipenda hiyo kubabaki, mtaipenda hiyo. Tuna twist na sisi sasa tunakuja kama tulivyokuja mwanzo, alafu tukutane barabarani pale. Barabara zote zitakuwa zimejaa nyomi, na waona Watanganyika zitakuwa zimejaa nyomi. Siku yetu leo imefutwa, hatujasherehekea siku yetu ya uhuru kama Watanganyika, kama mimi Mtanganyika, kama na Watanzania wengine tulivyozaliwa kama Watanganyika. Imekwenda tu, ni sikukuu imekwenda kwenda tu, kwa sababu huyu bibi gaidi huyu Boko Haramu huyu anafanya hivi, anawatumia Watanganyika wenzetu kufanya mambo ya namna hii. Lakini sisi tunamweleza, tumemkataa, tumemkataa ardhini, tumemkataa mbinguni, tumemkataa everywhere, amekataliwa. Na huwezi kutulazimisha, na hatutabadilisha msimamo, na wala tukuogopi. Tukuogope we nani kwenye nchi yetu, rafiki yangu? Tunarudi tena kwa sababu hii kazi ni ngumu, hii kazi ni ngumu, na hii nchi ni ngumu, muelewe hivyo. Kazi hii ni ngumu, lakini tutaifanya kaka, tutaifanya. I promise you, na kuahidi, yoyote ambaye uko hapa unamfanyia kazi huyu Boko Haram, kiongozi wa Boko Haram huyu, hii kazi tutaifanya mara 50, mara 100, mara 1000 kabisa, naambieni. Yaani huo wasiwasi hatuna. Nawashukuru sana Gen Z, wala msikate tamaa, tumeshinda hii ngoma, tumeshinda, tunarudi tena sasa. Nawashukuru sana, tuendelee. Nondo juu ya nondo, nondo juu ya nondo, nondo inaenda mpaka Ikulu pale. Bibi akikaa pale homa inashika, analala na vidonge vya sukari alete. Tuna msemo wetu tunaambiaga ndugu zetu kwamba tunataka tumpekue huyu bibi kwenye ile dera anawekaga kitu gani. Kuna
Na aongee maneno. Sasa bubu anaongea nini? Au kupeana pesa tu kiundugu? Yaani ni Wazanzibari tu wamejaa tu kwenye mabunge kila mahali kila mahali jamani.
Au kama ni pesa basi wangemsaidia tu.
Hii hatukubali bwana. Hatuwezi kukubali. Tarehe 24 watu moto ni moto, tunakwenda wote kukesha kanisani, Waislamu kwa Wakristo. Kwanza inakuwa ni Alhamisi kuamkia Ijumaa, ikiwezekana hata msikitini twendeni wote. Tunaenda kanisani wote, tunaenda msikitini wote. Na vile vile Ramadhani inakuja, kuna kuswali tarawih, msisahau. Kwa hiyo moto ni ule ule tunakwenda nao, hamna kurudi nyuma.
Itabidi nijifunze kwa muhimu sana sana.
Hawa watu wanataka kuwachezea, wanataka kuwatia uoga, msiogope. Tunajitolea kwa ajili hiyo.
Mimi nafikiri itabidi nianze kujifunza nani kwa sababu na plan ya kuhudhuria nani msikitini.
Ndio, lazima tunakwenda wote msikitini, tunakwenda wote kanisani. Mbona zamani tulikuwa tunafunga wote
Yeah.
Kaka Nuluvazi,
Ramadhani, Pasaka tunaenda kusali wote jamani. Kwa nini siku hizi tunabaguana?
kaka Nuluvazi, tarawih tunaanza saa 2:30.
Tunakwenda kusali wote tarawih usiku wa manane, tunatoka saa 8 za usiku, saa 9. Hiyo nzuri pia.
Ah.
Yeah.
Tunakwenda wote. Tunamaliza Pasaka, Koresmo, kila kitu. Tukitoka hapo tunaingia kwenye Ramadhani mwezi wa pili. Tunaenda kuswali tarawih wote, tunafunga wote. Au mnasemaje ndugu zangu?
Kabisa. Yaani hiyo ni hiyo noted kabisa. Unajua ukifanya uzembe unaweza kumweka Mama Amina Sawe mbunge sasa.
Ndio. Wanaokota okota wapumbavu wapumbavu, wetu wanaweka pale watu wasiokuwa na elimu, watu wasiokuwa wasiojua mbele wala nyuma, wamekaa pale kuchumia matumbo yao tu. Au fikiri nyie mnapiga kura tu nyinyi, wanawapenda nyie wakati wa kuwaomba kura tu basi. Mkimaliza hapo hamna chenu cha kuongea wala chochote. Mnakubalije jamani? Na watu wananyanyuka alfajiri, hata anakwenda kupanga foleni, anakwenda kupiga kura.
Blaza Nuru,
Kwani mna akili nyinyi?
Blaza Nuru,
Mambo ya ajabu sana.
Watoto wameuliwa, watu wamenyamaza kimya, watu wamenyamaza kimya, serikali imenyamaza kimya.
Blaza Nuru.
Sasa hivi ndo wanaanza kujichanganya changanya, wanauana wenyewe kwa wenyewe. Kweli? Ah, yes, kwa hii msikubali, msikubali, sisi hatukubali, wote hatukubali. Mimi namba moja hapa nimeshajitolea sadaka. Mimi muhaini namba moja nimeshakubali.
Ngoja kwanza tupige ukunga.
Nalipenda hilo jina
Ngoja kwanza tupige ukunga kuashiria kwamba hatukubali.
kabisa, hatukubali, hatukubali.
Mtizi mtizi
Yaani mimi muhaini namba moja, da mwana muhaini niiteni hivyo hivyo, sio shida zangu.
Tuende zetu user.
Okay, asante sana. Nilikuwa na shauri kitu kimoja. Cha kwanza, tuwe na nafasi ya kupata wanasheria kwenye magrupu yetu haya, watufundishe namna ya kukabiliana na hawa watu wanaokuja kukamata watu bila kuwa na mpangilio mzuri. Alafu la pili, ningetamani sana ni watu wasiojulikana.
Watu wasiojulikana pia.
Sasa la pili, nilitamani sana tutengeneze mfumo wa kukabiliana na hao watu wasiojulikana. Ina maana mpaka leo serikali haijawatambua ni wakina nani. Sasa tuangalie namna gani ya sisi kujilinda ili tuwatafute hao watu wasiojulikana katika mazingira ambayo wao wanaokuja kwa njia za usiku. Sasa basi, ilikuwa natakiwa na sisi tuungamane, tuwe kitu kimoja, tutengeneze mifumo ya kila nyumba iwe na chupa ya maji ya dasani. Baada ya hapo tuwe na turudi na kwenye zile silaha zetu za zamani za jadi kwa niaba ya kujiwekea ulinzi ili kukabiliana na hawa watu wasiojulikana mpaka leo. Ili sasa itakapotokea wao wamekuja labda usiku kukamata bila mpangilio husika, ina maana yule ambaye amevamiwa atakapopiga filimbi, sisi majirani tukiisikia, cha kwanza tunachungulia kuangalia nini kinachoendelea pale. Tukibaini kwamba kuna sintofahamu ambayo hatuijui, ina maana nyumba zote tunashirikiana kwa pamoja, tunapiga filimbi, then tunazima taa kama ni usiku, nyumba zote, ule mtaa wote
Ah, bwana. User, hebu rudi bwana.
maji yetu ya dasani, nyenzo zetu za jadi, kwa niaba ya kupambana na hao watu wasiojulikana, ili ikiwezekana.
Hebu ngoja kwanza bwana. Yaani user, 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 user ulistaki bwana.
Naam, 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 naam.
Ulistaki kumbe unaongea ulistaki. Ulistaki. Okay, unaniambia kwamba kwa hiyo mfano hizo filimbi sasa ndio tushauri kwamba kila familia iwe na filimbi.
Naona itakuwa mtandao.
Si ndio?
Ndio, ndiyo, yes, ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Okay, tuendelee.
Kila familia iwe na filimbi, ili yule aliyevamiwa atakapo ye, kwa sababu ndo mvamiwaji, naamini moja kwa moja yeye ndo atakuwa na taarifa ya kwanza kujua nini kinachoendelea pale. Kwa hiyo yeye atapiga filimbi. Akishapiga filimbi, sisi majirani na maana tukishaisikia ile filimbi, cha kwanza tunachungulia kuona nini kinachoendelea hapo, mbona filimbi imelia usiku? Tukigundua kwamba kuna sintofahamu inayoendelea pale, ina maana sisi wote, yule aliyeanza kusikia, ina maana naye anaitikia, anajibu, anapiga filimbi, anapiga filimbi, yani mtaa mzima ule, ina maana zinaenea filimbi kwa maana ya kupeana taarifa kwamba jamani, kuna jambo la hatari. Sasa tukishagundua hivyo, ina maana tuna nyumba zote tunazima taa za barabarani zile ambazo zinaweka ule mwanga kiasi kwamba wewe ukitoka usionekane. Tunazima taa, tunatoka na zile chupa zetu za maji ya dasani na nyenzo zetu zile za jadi kwa niaba ya kumsaidia yule mwenzetu ambaye amekuja kuvamiwa usiku, kwa sababu kama ni
Huyu jamaa
Kachumbari na mamiogo tu, alafu mnadanganywa. Wenzenu wakina Abduli wanakula vizuri, tena wanaenda kula madubei huku wanakula vizuri. Alafu mtu tukiambia hapa yanaanza kusema kwamba nataka kuiharibu nchi. Uiharibu nchi, wenzenu wanakula mamiogo tu, wao wanaokula vizuri. Hatukubali mambo, tunataka nchi iwe kama iendane na vilivyomo. Yaani tuende na vilivyomo nchini. Hauwezi ukawa na migodi zaidi ya 9 alafu asubuhi kwenye jiji mnakula miogo na kachumbari. Alafu mnasema kwamba eti alafu likishiba mamiogo li mtu anasema asante Mama Samia. Huu si ni upumbavu? Huu ni ujinga wa hali ya juu. Mwenzenu amekula vizuri. Yaani hata hao wa Kenya mnaosema sijui wa Kenya, afadhali Kenya kula mkate ni kawaida na kunywa maziwa. Kenya wanakunywa sana maziwa kuliko wa Tanzania, ingawa Kenya hamna ng'ombe nyingi. Hebu wewe uone hapo kuna utofauti. Kwa sababu ya ujinga na ubumunda, mtu ameshaaminishwa kushiba ndio mafanikio ya nchi. Kushiba sio mafanikio. Na ushibaji wa Mtanzania eti anajali kujaza tumbo. Li mtu linaweza kupewa hata buku, linaenda kununua maviazi hayo na matembele. Likishashiba ndio. Hapana. Unaweza ukabalance diet kwa sababu hamfundishwi shuleni. Hamna mafunzo shuleni. Shule zote zimekalia kufundisha tu hayo hayo mashairi mashairi tu basi, na uongo uongo mwingi mnafundishwa. Wengine hata kula papai, wanakula papai eti siku akilazwa. Machungwa mnakula mkilazwa, wakati machungwa ni mengi. Limtu linakaa Tanga, lakini eti chungwa linakula siku ya kulazwa, wakati Tanga ndio kwenye machungwa. Kwa sababu ya ujinga tu ambao tumeaminishwa kwamba kula liugali likubwa ndio mafanikio ya nchi, ndio kushiba. Yote hii inachangia sana utindio wa ubongo wa akili ya kwamba Mtanzania kumwamsha. Mtu akishashiba akilala kwenye chini ya kivuli, asante Mama Samia, nchi yetu ni nzuri. Hapana. Tupambaneni na sisi tuwe na mzunguko mzuri wa maisha. Yaani hata zile generation zetu zirithi. Jana nilisema sisi tunakuwa tunalisi kwa wazazi wetu kwa sababu shuleni hatupati kitu. Unapomkuta baba yako anauza mikaa, inabidi ukimaliza shule uuze mikaa. Kwa sababu gani? Shuleni hujapewa kitu tofauti au hajakupa kitu tofauti walimu. Mara nyingi unamwangalia baba yako tu kama mfano, kwa sababu shuleni hujapewa kitu. Yaani elimu ya Tanzania ni ya kuanzia darasa la kwanza mpaka la tatu, kwisha, hakuna kingine. Mtu asikudanganye. Elimu ya Tanzania ni ya kuanzia darasa la kwanza mpaka la tatu. Ina maana kwamba nimejua kusoma, nimejua kuandika, najua kuachia space kwamba hii nitaandika hapa, nitaacha space, najua kusoma. Ukishafika la tatu si umeshajua kusoma. Tunasoma imla darasa ngapi? Darasa la tatu tunasoma imla. Zile za kuandika, si dictation, mwalimu anasoma unaandika, si darasa la tatu. Ukishafika hapo ina maana umemaliza sasa upande wa ufahamu na uelewa. Haya, ujuzi. Nani anasomea ujuzi? Ujuzi natakiwa tuuanze tukiwa darasa la 4 ili la 7, kwa sababu tunamaliza shule tunaanza kujitegemea, nijue na mimi naenda kufanya nini. Lakini hawataki kabisa Watanzania kuwapa hivyo vitu. Bado li mtu linasomeshwa mpaka la 7, alafu ukifika form 1 unaanza Kiingereza, unaanza kuanza lugha mpya kabisa ambayo lugha huijui. Unaona? Na penyewe napo inachangia tunapoteza wasomi wengi. Ndio maana unakuta wana zamani wakati tunasoma sisi anashinda mmoja tu kwenda sekondari, eti anashinda mmoja, shule ina watu 400, anashinda mmoja tu. Sasa siku hizi hizi ndio mmeamua kuletewa mabumunda bumunda, si shule za kata. Zamani competition ilikuwa kali, anashinda mmoja tu katika watu 400. Umeona? Sasa sisi tunachotaka sasa hivi, tunataka bana wa Tanzania tuwe na akili. Tumeona upande wa kujitambua, tumeanza kuona. Safari hii tumewaonyesha kwamba na sisi tumetoka katika utumwa, wakaamua kutuua. Wameamua kutuua kwa sababu na sisi tumetoka katika ujinga. Tumewaambia hatutaki. Haiwezekani mtu mmoja anamiliki bilioni 16 wakati kuna wengine hata hela ya kula hawana. Watanzania wameshtuka. Leo watu mnamshtumu Mange Kimambi. Mange Kimambi ni mzalendo namba 1 katika Tanzania. Ni mzalendo namba 1. Hawa ndio watu wenye uchungu na nchi. Msidanganywe na haya mabumunda bumunda yanayopewa bukubuku. Haya mabumunda yanayopewa bukubuku, utalikuta li mtu limekaza misuli kweli. Ah, huyu Heche anataka awe rais.
Inakuhusu nini? Yule anasaidia kuchallenge serikali ili serikali ilegeze mambo mengine. Hasa li mtu lina bado linaisapoti tu serikali. Mnaisapoti serikali kwa yapi mazuri? Leo mnakunywa maji ya matope, badala wote tuungane tushambulie ili yale maji yaje masafi. Li mtu linaanza kusema ndio nchi yetu yenyewe, mama anaupiga mwingi kwa maji ya tope. Nimesikiliza ka kijana fulani, kuna kijana fulani alikuwa anaongea anasema kwamba Dar es Salaam, alikuwa anaongea jiji la Dar es Salaam limepewa tu hadhi ya jiji, lakini section nyingi bado halijakidhi vigezo. Nimemsikiliza kijana mmoja anasema asilimia kubwa ya Dar es Salaam hakuna miundombinu ya maji taka.
Na ile anasema watu wanaishi na vinyesi nyumbani.
Nimeisikiliza ile inaleta maana kweli. Jiji lazima uwe maji taka na maji nani yale safi yajitegemee, yapite kwenye system za mkoa, za mji. Lakini zile nyumba tunazojenga nje ya mji, zile za kutengeneza septic lako unalichimbia, ni kweli unakaa na mavi, ni kweli. Kawaida inatakiwa yaweko ma pipe yanayoenda jiji, majiji yanaenda, mauchafu yanaenda kutupwa. Sasa yule kijana hoja yake ni kwamba inakuwaje nchi katika miaka 64, miaka 64 nchi serikali na miaka 64 haijawahi kuconnect maji taka na maji safi kama majiji mengine au ya nchi zingine. Tunazidiwa hadi na Angola saizi kule Rwanda, ka nchi ambako tulikasaidia kutoka kwa wakoloni. Sasa hivi kameanza kama develop saizi kwenda Angola mpaka wameanza kuweka na visa. Alafu kima cha chini cha mshahara wa Angola tu unafurahi mwenyewe. Na nchi ndo tulizisaidia kukomboa. Mwalimu alikuwa anazisaidia Angola, Namibia, Msumbiji, zote alikuwa anazisaidia, kunapelekea wanajeshi. Hawa wakina ulimwengu wanajua. Lakini leo eti ndo zinaanza kudevelop, zinaizidi Tanzania kwa sababu Matanzania ni majizi. Ni majizi, alafu ukisema yanakutafuta kukuua. Kwa sababu wewe, hebu angalieni miaka 64. Nchi ya sita kwa madini duniani, zingatia duniani, alafu leo hata maji taka hakuna. Alafu hapa tukianza kuongea li mtu linaanza kusema hao wanaanza kuchanganyikiwa. Alianza kuchanganyikiwa nani kati ya mimi na wewe? Wewe unayekaa na mavi, wewe unayekunywa maji ya matope, nani aliyechanganyikiwa? Wasikilizeni watu wanaotoa ushauri ili kuirekebisha nchi. Lakini hivi mnaposifia kitu ambacho kina miaka 64 na bado tumeamua kukichallenge na bado tukakishinda, wakaamua kutumia silaha za moto kuwateketeza raia wako unaowaongoza. Alafu ni mtu mwingine imetunisha misuli inasema kwamba wale walikuwa ni wahuni. Walikuwa ni wahuni wapi? Mbona hatujasikia Moroko serikali na washutumu waandamanaji ni wahuni?